Karibu mtazamaji wa makala ya Ushauri wa Mjomba. Mimi jina langu naitwa Kim Mjomba, ukipenda pia waweza kuniita Yusufu. Basi kwa wakati uliopita nilikutajia majina kadhaa ya magonjwa kwa Kiswahili. Najua wengi wenu mnayajua kwa lugha ya Kiingereza, lakini ni vizuri nikaona kwamba upate kuyajua kwa lugha ya Kiswahili. Na katika makala yaliyopita, kabla hatujaanza, sijaendelea kukuelezea magonjwa zaidi, hebu tujikumbushe magonjwa tuliyojifundisha wakati uliopita. Tulianza na ugonjwa wa matende ambao kwa Kiingereza unaitwa elephantiasis. Halafu tukawa na ugonjwa wa kichocho, katika Kiingereza ugonjwa huo unaitwa bilharzia, na tukawa na ugonjwa wa kifafa ambao katika Kiingereza unaitwa epilepsy. Pia tukawa na ugonjwa unaoitwa pepo punda ambao kwa Kiingereza unaitwa tetanus. Tukawa na ugonjwa wa ndui ambao kwa Kiingereza unaitwa smallpox. Halafu tukawa na ugonjwa unaitwa tekekuanga na huo ni ule kwa Kiingereza unaitwa chickenpox. Kisha tukawa na ugonjwa wa yellow fever kwa Kiingereza, na kwa Kiswahili ugonjwa huo unaitwa homa ya manjano. Alafu tukawa na ugonjwa ule unaitwa tuberculosis kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tukasema unaitwa kifua kikuu. Kisha tukawa na ugonjwa unaoitwa typhoid kwa Kiswahili, kwa Kiingereza unaitwa typhoid, lakini kwa Kiswahili tukasema unaitwa homa ya matumbo. Na mwisho kabisa katika kipindi kilichopita tuliona kwamba ugonjwa wa kuvimba au uvimbe, yani ile tumor, kwa Kiswahili inaitwa tezi. Natumaini mtazamaji wangu ulifaidika kwa kuyajua magonjwa hayo, na leo tunaanzia kutoka hapo. Basi leo tunaenda katika ugonjwa mwingine ambao husumbua watu sana. Ni ugonjwa ambao una shida ya kupumua, yaani huwezi kupumua. Huo ugonjwa kwa Kiingereza unaitwa asthma. Asthma kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ugonjwa huo huitwa pumu. Sema tena, pumu. Alafu kuna ugonjwa unaitwa kwa Kiswahili unaitwa shinikizo la damu. Hicho ni Kiswahili, na kwa Kiingereza ugonjwa huo huo unaitwa hypertension. Yaani hypertension kwa Kiingereza, kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa shinikizo damu. Alafu kuna ugonjwa ule wa kujikuna kuna ngozi, alafu unatoka vipelepele hiyo. Kwa hiyo ugonjwa huo kwa Kiingereza unaitwa scabies na kwa Kiswahili unaitwa upele. Sema tena, upele. Alafu kuna ugonjwa mwingine ambapo wakati mwingine mtu huzaliwa nao au unaweza kukushika ukiwa mtu mzima, ugonjwa ambao miguu yako inakuwa imeregea, huwezi viungo vyako, miguu yako imejikunja, huwezi kutembea. Ugonjwa huo kwa Kiingereza unaitwa paralysis na kwa Kiswahili ugonjwa unaitwa ugonjwa wa kupooza. Sema tena, ugonjwa wa kupooza kwa Kiswahili, na kwa Kiingereza unaitwa paralysis.
Alafu kuna huu ugonjwa sana sana unatokea wakati umeisha kula, umekula maankuli, alafu unasikia tumbo limevimba kweli, alafu hata huwezi, inakuwa shida sana kwenda ile afisi ndogo huwa tunaingia pale chooni, inakuwa shida sana. Kwa hiyo huo ugonjwa kwa Kiingereza unaitwa constipation, kufunga choo. Basi katika Kiswahili unaitwa funga choo, constipation kwa Kiingereza, na kwa Kiswahili unaitwa funga choo. Alafu kuna ugonjwa pia ambao huathiri watoto sana, ambao ni ugonjwa huwa unaathiri watoto viungo vya mwili, yani vinakuwa havina nguvu. Ugonjwa huo kwa Kiingereza unaitwa polio na kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa kiharusi. Sema tena, Kiswahili ni kiharusi na Kiingereza ni ugonjwa wa polio. Haya, kuna ugonjwa mwingine unaweza kuwa umekula ndimu, umekula mahamri, alafu unajikuta roho yako ni kama imechafuka, ambaye kwa kawaida kwa Kiingereza tunaita heartburn. Sema tena, heartburn. Kwa Kiswahili ugonjwa huu unaitwa kiungulia. Sema tena, kiungulia. Alafu kuna ugonjwa huu serikali zetu za Kiafrika ni kama zimeendelea kuuangamiza. Zamani katika wakati wa Biblia tulikuwa tunasikia watu walishikwa na ugonjwa huu unaitwa leprosy, yaani ngozi inaharibika kabisa, unakuwa ukimtizama mtu mwenye ugonjwa huu hata huwezi kumkaribia. Kwa kweli huo walikuwa watu, ukishikwa na ugonjwa huu ulikuwa unatengwa, unaondolewa kijijini, unaenda kufichwa mbali kichakani huko, huwezi kaa na watu. Ugonjwa huu unaitwa leprosy kwa Kiingereza, kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa ukoma. Sema tena, Kiingereza unaitwa leprosy, Kiswahili unaitwa ukoma. Basi ugonjwa wetu unaofuata ni ugonjwa sana sana huwa unawashika watoto. Wakuta mtoto ni vile amekosa chakula cha kufaa, unamkuta ana tumbo kubwa kweli, utafikiria ameshiba, lakini kumbe ni tumbo la ugonjwa. Ugonjwa huo kwa Kiingereza unaitwa kwashiorkor. Kwashiorkor kwa Kiingereza, na kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa utapiamlo. Ugonjwa wa utapiamlo ni ugonjwa wa kwashiorkor. Basi tutakoma hapo kwa siku ya leo, lakini kwa haraka haraka nataka turudie magonjwa hayo kwa haraka ili ujikumbushe haya ambayo nimekufundisha leo. Tumesema ugonjwa wa asma kwa Kiswahili unaitwa pumu. Ugonjwa wa pumu ni ugonjwa wa asma. Alafu tukasema ukiwa na hypertension kwa Kiswahili ni shinikizo la damu. Alafu tukasema ule ugonjwa wa kujikuna kuna ngozi unajikuna kweli, huo ugonjwa unaitwa scabies kwa Kiingereza, kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa upele. Alafu tukasema ugonjwa wa viungo kuregea unaitwa paralysis kwa Kiingereza, na kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa kupooza. Sema tena, kupooza. Alafu kuna ile tumbo kufungana, ugonjwa huu unaitwa constipation, kwa Kiswahili unaitwa funga choo. Alafu kuna ugonjwa wa polio, huo pia ni ugonjwa unaathiri mifupa hasa ya watoto, na ugonjwa huo kwa Kiswahili unaitwa kiharusi. Alafu kuna ugonjwa wa heartburn. Heartburn kwa Kiingereza Kiswahili unaitwa kiungulia. Alafu kuna ugonjwa wa leprosy, huo ugonjwa kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa ukoma. Alafu kuna ugonjwa wa mwisho ambao tumejifunza siku ya leo unaitwa kwashakoo. Nimekwambia mtoto anavimba tumbo kweli, utafikiria ameshiba, kumbe ni ugonjwa. Sasa ugonjwa huo kwa Kiingereza unaitwa kwashakoo, kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa utapia mlo. Basi mtazamaji wangu, nakushukuru sana kwa nafasi ambayo tumekuwa pamoja, na uendelee kufanya mazoezi ya kutaka kujua magonjwa haya kwa Kiswahili, maana siku moja utaenda nchi ambaye huongewa Kiswahili, utafanya nini? Lazima ujue. Basi hapa ndipo tumefikia tamati ya kipindi hiki. Napenda kukukumbusha tu kwamba kwa hisani ya wapiga picha wetu ambao huitwa King Size Media. Hawa ni wapiga picha mashuhuri, watu ambao wana ujuzi mkubwa wa kuchukua picha hizi za video. Ikiwa ungekuwa na kazi yako kama ya harusi, ungependa wakuchukulie picha za harusi, wakuchukulie picha za mazishi na kadhalika, wanajiita King Size Media na namba yao ya simu utaisoma hapo chini. Bila shaka mwelekezaji wangu, yani director, ananisikia na namba hiyo atakuwekea hapo chini. Basi hadi kipindi kijacho, huyu ni mtangazaji wako Kim Mjomba nikikuaga moja kwa moja kutoka studio zetu. Asante sana.